Wa KTB Media Online TV. Leo ni siku nyingine tena, siku iliyompendeza Mwenyezi Mungu, siku safi kabisa, siku ya mfungo wa Ramadhani ambapo tunakwenda kumaliza mwezi huu wa Ramadhani hivi karibuni. Langu jina ni Geoffrey Katimbe Mdodelo na hapa niko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Zaituni Abdallah Msofe. Huyu ni mkuu wa wilaya mpya wilaya ya Kyerwa, na hapa tunakwenda kuzungumza mawili matatu, ni jinsi gani amejipanga tayari kwa kuiongoza wilaya hii ya Kyerwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa, karibu uweze kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Kyerwa kupitia KTB Media Online TV.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uwezo wake katuamsha salama, tuko na afya njema. Lakini pili, nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa na imani na mimi na kuona naweza kumsaidia kuongoza kipande hichi katika wilaya hii ya Kyerwa. Binafsi niseme nimefurahi sana kufanya kazi katika wilaya hii, nimefurahi sana kuwa na wanakyerwa. Lakini kabla ya yote nipende kujitambulisha kwa majina. Mimi naitwa Zaituni Abdallah Msofe. Kabla ya hapa nilikuwa ofisi ya Rais TAMISEMI nikiwa afisa tawala mwandamizi. Niseme kwamba nimekuja Kyerwa, niombe sana wanakyerwa mnipokee kwa ushirikiano, tufanye kazi kwa ushirikiano ili hatimaye tuweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama wajibu wa serikali, kwa sababu serikali iliyoko madarakani ni serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi ikiwa ndio chama tawala. Kwa hiyo ilani inayotekelezwa sasa hivi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja na hayo tuweze kuipeleka mbele Kyerwa kimaendeleo kutoka hatua iliyoko kwenda hatua ya mbele zaidi. Kwanza kabisa Kyerwa kama Kyerwa, malengo makuu ni kuona kwamba wananchi wanakuwa na maisha bora, lakini pia kuwa na jamii ambayo iliyoelimika. Kwa hiyo elimu kipaumbele, lakini pia huduma za jamii pia itakuwa ni kipaumbele. Sasa tunafanyaje? Tutatumia rasilimali zilizoko na fursa zilizopo, lakini pia kwa kuzingatia kanuni za utawala bora ili tuweze kuwahudumia wananchi, kutoa huduma zilizo bora, lakini pia kuweza kuwasimamia wananchi na kuelekeza ili hatimaye kiuchumi sasa tuweze kusonga mbele, si tu kwa jamii kwa ujumla, lakini hata kwa mwananchi mmoja mmoja tuweze kuona uchumi umeimarika na watu wanapata huduma kama inavyostahili. Kama tunavyofahamu Kyerwa tuko mpakani. Kwa hiyo ni moja ya fursa ambayo tunaweza kuitumia kufanya biashara zetu tukaweza kuinuka kiuchumi. Lakini Kyerwa imebarikiwa, Kyerwa imejaliwa kuwa na zao kuu la kibiashara ambayo ni kahawa. Kahawa ndio zao kuu ambalo tunalitegemea. Kwa hivyo tutasimamia wananchi kuelekeza kupitia maafisa kilimo tuliokuwa nao, lakini pia kuwashauri na kuelekeza namna bora ya kuweza kufaidika na kunufaika na biashara hii ya kahawa, si tu kwa kuongeza pato la serikali, lakini pia kwa kuongeza pato la jamii kwa mwananchi mmoja mmoja. Pamoja na kahawa tunazo ndizi, pia ni zao ambalo linawapatia sana wananchi kipato kwa eneo hili. Pamoja na fursa hizi tulizonazo, nipende kuongelea machache ambapo nimeyaona wakati nakuja Kyerwa. Nilikutana zaidi na migomba. Yaani migomba imekuwa ni mingi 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 mingi. Nikajaribu kuuliza huku sitakuwa ni mwendo wa kula ndizi asubuhi, mchana, jioni, tunakula ndizi tu jamani. Wakasema kwa kweli tusikufiche, hapa chakula kikubwa ni ndizi. Lakini katika kuzunguka zunguka yangu na kuuliza watu walionizunguka na nini, Nikaja kuona kwamba na kusikia kwamba ndizi bwana, mtoto anaweza akaamka asubuhi kapewa ndizi, mchana kapewa ndizi, jioni kapewa ndizi. Sasa nikajiuliza hapa lishe inakuwaje? Kwa sababu chakula bora hakijengwi na ndizi ambapo ni wanga peke yake. Chakula bora kina virutubisho vingi ambavyo tunatakiwa tupate chakula aina mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu kwa Wanakyerwa, ile kasumba au culture tuliyokuwa nao ya kula kuwapa watoto ndizi asubuhi, ndizi mchana, ndizi jioni, na ile dhana ya kwamba mtu akila mboga za majani basi ameishiwa, hebu tuiache. Mboga za majani na matunda ni chakula bora. Yaani ukila mboga za majani haimaanishi kwamba umeishiwa. Ukila mboga za majani ni moja ya kujenga na kulinda mwili wako. Kwa hiyo tujitahidi tunapowapa watoto chakula, tuwape watoto chakula kwa mlo uliokamilika. Na hili nimejaribu kulisema kwenye mikutano yangu katika maeneo niliyofanikiwa kupita na kutoa maelekezo sasa kwa wahusika. Wako maafisa ustawi, wako maafisa maendeleo. Wanapopita sasa kwenye jamii, hebu wajaribu kutoa elimu kuhusu lishe bora. Lakini sio tu kwa hao maafisa walioko halmashauri na kwenye ngazi za kata, lakini pia wananchi wakina mama wanapoenda kliniki, manesi walioko pale wanaohusika waendelee kutoa elimu hiyo ya lishe kwa wateja wanaowafikia pale, ili hatimaye sasa watu tupate elimu ya kutosha juu ya lishe na kujenga afya. Unajua afya ndio kila kitu. Ukiwa na afya ni rahisi kuleta maendeleo. Kuna swala lingine napenda kuliongelea zaidi, swala la amani na utulivu. Hapa tuko mpakani, watu wanapenya penya, wengine wanaingia, lakini swala la ulinzi na usalama ni swala nyeti sana. Bila amani, bila utulivu, mtu hawezi kwenda kufanya kazi za maendeleo. Kwa hiyo tujitahidi, mlinzi wa kwanza naamini mimi ni mwananchi mwenyewe. Tujitahidi sisi Wanakyerwa, tulindane sisi wenyewe kwa wenyewe. Ukiona jambo lolote ambalo linaashiria uvunjifu wa amani, ni vyema kwa kimbilia kwa vyombo vinavyohusika, kwa uongozi ulioko karibu na wewe, utoe taarifa. Ukiona mtu ambaye humuelewi elewi kama ni mtu wa jamii hiyo, ni vyema kwa kimbilia kwa vyombo vinavyohusika, kwa viongozi wanaohusika na kuweza kutoa taarifa ili waweze kuchukua hatua stahiki. Kuna tabia pia nimeisikia hapa ya kwamba kuna utekwaji wa watu wanaofuga sana sana. Utakuta mifugo inatekwa, mtu anakuambia lete pesa. Ipo sasa kuna watu wengine nijaribu kutoa elimu kidogo na kuelekeza kwamba kuna watu wengine mtu anakuambia ameteka mifugo yako, labda amechukua ng'ombe 6. Anakuambia niletee milioni 1. Wewe utaona milioni 1 ni kidogo. Ng'ombe 6 ni kitu ni nyingi. Kwa hiyo uchukue ng'ombe zako upeleke hilo milioni. Lakini kwa kufanya hivyo sasa yule umeshamtengenezea biashara. Leo amechukua umempa milioni. Ataenda kwa mwingine atachukua atapewa milioni 2. Ataenda kwa hiyo yule atakuwa umeongeza ule uhalifu badala ya kufanya nini? Ya kuzuia. Ikawa ni mwendelezo kwamba leo atachukua utampa, kesho atachukua utampa. Mbaya zaidi kuna wakulima nilikutana nao wakasema, wakatoa ushuhuda kwamba imefikia hatua kwamba sasa hivi mtu anaweza ukampelekea pesa, amekuteka. Anakuambia niletee pesa. Unampelekea pesa bado na aliyetekwa anauawa. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya zaidi. Sasa mimi ushauri wangu tusifanye kazi za vyombo ambavyo vipo. Kuna mamlaka iliyopewa ya serikali ya kulinda raia na mali zake. Ikitokea scenario kama hiyo, toa taarifa kwa wahusika wenyewe, wana weledi zaidi wa kudili na hao watekaji. Kulikoni leo umepeleka milioni, kesho mwingine kapeleka milioni 2, kesho kutwa wanarudi tena kwako wanataka milioni 3, inakuwa kama umewatengenezea watu nini? Umewatengenezea watu biashara. Sasa nitoe rai kwamba kwa wananchi, ukiona kuna tatizo kama hilo usikimbilie kusema kwamba milioni 1 hii nikitoa haina shida. Hapana, hiyo unazidi kutengeneza uhalifu uendelee na sio kuzuia. Kama nilivyosema hapa, zao kubwa la tunalotegemea sisi ni kahawa, lakini bado kuna issue za utoroshaji wa kahawa kuvushwa kwenda nje. Hiyo ni kitu ambacho niseme serikali iko serious kidogo kuhusu hilo, kwa sababu tunapoteza pato la taifa.
Napoteza pato la taifa, lakini pato la wilaya, lakini pia pato la mkoa. Ni changamoto, ni kweli ni changamoto ambayo nimekutana nayo. Moja ya changamoto niliyokutana nayo na niliyokaribishwa nayo kufika, unaenda Kyerwa, utafanyaje kuhusu zao la kahawa? Lakini kuhusu hilo tumejipanga kidogo kama serikali, lakini pia nitoe onyo kidogo kwa atakayekamatwa anahusika na hivyo vitu. Kwa kweli adhabu kali itatolewa. Serikali imejipanga kudhibiti hilo. Kwa hiyo tunajua kwamba saa nyingine watu wanakuta kuna changamoto kidogo kwenye mfumo ulioko, labda mtu ana shida, ana kahawa ndani. Kwa hiyo anaona huyu Mganda ana kesh, mimi nisubiri mpaka mnada na nini.
Keshi.
Hilo nalo tumeona ni changamoto kwa upande wetu, lakini tayari tumeshaanza kulichukulia hatua kwamba tuone tunawawezeshaje sasa hao wenye shida kabla ya kupata hela hizi za mnada, tuweze kuwawezesha wakidhi mahitaji yao. Lakini pesa sasa zitakavyokuwa zimekuja baada ya kuuza zile kahawa, kama alipewa labda alipeleka kilo 10, let's say akapewa kila kilo moja 1000 moja, hata na baadaye mnada ukaja ukauza kilo moja labda 2000 au 2500. Kwa hiyo kama alipewa 1000 moja kwa kilo zile 10, zile baada ya kuuzwa sasa kwenye mnada zile 1500 au 1000 zilizobaki atakuwa anapewa. Kwa hiyo itakuwa ile 1000 moja imemsaidia kukidhi mahitaji yake, lakini pia baadaye atapewa ile difference ambayo itakuwa imebaki. Kitu kingine ambacho nitoe maelekezo kwa wanaohusika, especially wenzetu wa viongozi wa vijiji. Tunategemea sisi kama serikali tutatue kero za wananchi, na ndio jukumu letu lililo kubwa, tutoe huduma, lakini pia wananchi wana kero gani tuziangalie na kuzitatua kama serikali, kwa sababu sisi ndio tunatakiwa kuwahudumia. Sasa mara nyingi kero hizi mimi nilitegemea zipatikane au zisemwe kwenye mikutano. Nilikopita kidogo kumekuwa na changamoto, mikutano imekuwa haifanyiki kama sheria inavyotakiwa.
Inatakiwa.
Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwenye mikutano hiyo na natoa maelekezo tena, viongozi wa vijiji waitishe mikutano kisheria. Mikutano ile kila baada ya miezi mitatu inatakiwa mikutano iitishwe, watu wajadili maendeleo yao katika vijiji, lakini watu wajadili changamoto zilizopo katika vijiji vyao, wana kero gani, ili sasa serikali ione inaanzia wapi kutatua kero za wananchi. Sasa kama itakuwa mikutano hiyo haitishwi mpaka mwananchi atoke aje ofisi ya mkuu wa wilaya aanze kusema nina kero hii, nimefanyiwa hiki, mtaro umefanyaje, au asubiri mkutano wa hadhara ya kiongozi mkubwa anakuja ndo aseme sijui mtaro wetu umeziba, barabara imefanyaje, hiyo inakuwa sio sawa. Lakini kama tungetumia hii fursa ya mikutano iliyoko kisheria kuifanya kama inavyotakiwa, hizi kero za wananchi zingebainika mapema na zingeweza kutatuliwa kwa haraka. Kwa hiyo hayo maelekezo nimeyatoa na naendelea kuyatoa. Ofisi ya mkurugenzi isimamie hilo, kwa sababu wale wako chini yake wasimamie hii mikutano ifanyike kwa mujibu wa sheria. Kitu kingine ambacho nilikutana nacho hapa ni changamoto ya NIDA. Watu wamekuwa wakielezea, lakini kwa maelezo niliyopata ni kwamba mwanzoni kweli kulikuwa kuna changamoto kubwa kutokana na kwamba hatukuwa na ofisi sisi hapa. Ofisi zilikuwa katika wilaya za wenzetu Karagwe huko, lakini kwa sasa hivi tumeletewa.
Karagwe kule.
Lakini baada ya huduma hiyo kuja katika wilaya kwetu, pia kukawa na changamoto, ilipata mashine husika ilipata changamoto kidogo. Lakini kwenye miezi miwili hii ya nyuma, kuanzia miezi miwili ya nyuma, nani hiyo changamoto imeshatatuliwa, na wananchi sasa waje wafuate taratibu zinazohusika waweze kupatiwa NIDA, waache kukaa tu huko na kuchukua mazoea ya zamani kwamba bwana NIDA kupata ni shida, kero kupata. Hapana, mashine ilikuwa ina shida, tulikuwa na changamoto ya kuenda kwa wilaya za jirani, changamoto hizo zimeshatatuliwa. Watu sasa waje kwenye ofisi, wapatiwe hivyo vitambulisho kwa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali.
Kulikuwa na changamoto kwenye hilo swala. Hata mimi mwenyewe nina mfanyakazi mwenzangu pale ofisini ali apply, baadaye fomu zake zikaenda kwa zilipitishwa zikaenda nani uhamiaji.
Okay.
Uhamiaji akaenda kule akaambiwa nenda uhamiaji Kyerwa. Kaja Kyerwa akarudishwa tena wapi? Alichokifanya alishukia kwenda akarudi ofisini akasema Nimechoka.
Alikuwa anaambiwa aende uhamiaji Karagwe, Kyerwa.
Karagwe Kyerwa, Karagwe Kyerwa.
Hiyo ilikuwa ni kutokana na mwingiliano ule kwamba huduma tulikuwa tunapata kwa wenzetu, lakini sasa hivi uhamiaji wapo, NIDA zipo hapa, ipo hapa ofisini kwangu.
Kwa hiyo Sasa nimeona hapa chini.
Ofisi ipo. Kwa hiyo hiyo huduma ipo, watu waje wapatiwe huduma. Kweli miezi miwili nyuma kulikuwa na changamoto ya mashine, mashine imetengemaa, watu waje waendelee kupatiwa hiyo huduma. Lakini pia kama serikali tutaendelea kuangalia kama financially itakuwa inaturuhusu kurudia ile zoezi la kuwafuata, at least kusogeza huduma, kwamba wafuate, wasikilize, leo watakuwa kata hii au tarafa hii, kesho tarafa hii, kata hii, at least tupunguze kidogo ile pressure ya watu.
Huduma karibu. Yeah. Pressure. Sasa.
Lakini pia watu waache kukawa nalalamika huko akiambiwa afuate procedure. Mtu akiambiwa nenda uhamiaji anasema bora niache, alafu basi bora niache, anakaa anaanza kulalamika pembeni. Hiyo sio sawa. Nenda fuata taratibu zilizoko ili uweze kupatiwa kitambulisho chako cha NIDA.
Mtazamaji wa KTB Media, kama ambavyo umemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameelezea mengi sana ambayo kikweli tukimpa ushirikiano yatakwenda kutendeka kwa ufasaha kabisa. Na Mheshimiwa, kuna swala la miundombinu na ya barabara.
Ndio.
Miundombinu ya barabara imekuwa ni changamoto hususani kwenye masuala mazima ya mazao yetu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana, unakuta magari yanafuata mizigo huko vijijini yanakwama. Hii ikoje, hususani hawa watu wa TARURA kwa ajili ya kutengeneza barabara ili wasafirishaji wa mazao wapate unafuu?
Kwa kweli, kwanza kabla sijajibu hiyo, niendelee kuipongeza serikali iliyoko madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali imeendelea kupigania sana maendeleo katika jamii, hususan katika suala la barabara. TARURA wapo na naamini wapo katika kila wilaya na wanaendelea kufungua barabara. Nadhani hii wilaya ni mpya. Hii wilaya ni mpya. Kwa hiyo hatuwezi tukaamka asubuhi tukajikuta tayari tuna lami kila mahali. Lakini kama tunavyojua bado serikali iko na imeshajipanga, kuna barabara ya Mulongo mpaka Umushaka inajengwa kwa kiwango cha lami, lakini pia iko mipango mingi ya serikali na barabara bado hata hapa katikati ya mji ukipita bado TARURA wapo wanaendelea kufanya kazi, na katika bajeti inayokuja ya 23/24 bado TARURA wamepewa barabara na Kyerwa tumo. Kwa hiyo wananchi tusikate tamaa kwa hilo, serikali inapambana na inaendelea kufungua barabara.
Unawaahidi nini wananchi wa Kyerwa kwenye uongozi wako katika wilaya hii?
Mimi nawaahidi kwamba tutashirikiana kwa nguvu zote, nitafanya kazi kwa uwezo wangu wote, kwa weledi wangu wote niliokuwa nao, kuhakikisha sasa huduma bora zinatolewa kwa Wanakyerwa, lakini pia tunainua uchumi wa Kyerwa kwa ujumla, lakini kwa pia uchumi wa mtu mmoja mmoja kutumia fursa tulizonazo Kyerwa. Nashukuru sana.
Naam, hayo yalikuwa ni mengi ndani ya uchache ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Zainabu Abdallah Msofe ambaye ana ndoto kubwa sana kuiendeleza wilaya yetu hii ya Kyerwa. Langu jina kama ambavyo nilikwisha kueleza, naitwa Geoffrey David Katilimbe Mdodelo, KTB Media. Nyuma ya kamera ni Director Baraka. Tukutane katika mahojiano mengine, na niseme tu mheshimiwa, usisite kutuita mahali popote, sisi tupo tayari kufanya kazi na wewe.
Sawa sawa, shukrani.
Lakini pia nipongeze Mama Samia Suluhu Hassan, Doctor. Yes, niseme tu tukutane hapo baadaye kwenye mahojiano mengine tena.